Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillahi wa akramihim wa imamil mursalina wa khatamihim sayyidina Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa man ihtada bihadiyihi wa tamassaka bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumi ddin, amma ba'd. Leo tutaangalia mada ambayo inasema faida za kusoma vitabu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba Uislamu unahimiza sana kusoma na kusoma ni katika utamaduni wa Kiislamu, na amri ya kwanza kushuka katika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kusoma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Na utaona kwamba Qur'ani inaipa umuhimu mkubwa sana tabia ya kusoma, na kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani zinazozungumzia kusoma. Tutaangalia tu visawe vya aina mbalimbali kiharaka haraka katika Qur'an ambavyo vinazungumzia kusoma. Katika Qur'an kuna aya takriban 87 zenye neno qaraa, kwa maana ikra, qaraa, neno qaraa, amesoma. Ziko aya 87 ndani ya Qur'an na visawe vyake vinavyozungumzia kusoma, kwamba soma, amesoma. Na pia katika Qur'an kuna maneno takriban 336 yenye maana ya kuandika, yenye maana ya kuandika. Na pia katika Qur'an kuna maneno 780 yenye maana yenye neno ilmu na visawe vyake. Mfano, waqul rabbi zidni ilma, sema Mwenyezi Mungu niongezee elimu, ilman. Neno ilmu limerejewa ndani ya Qur'ani mara 780, na neno hikma lipo ndani ya Qur'ani na visawe vyake mara 117, na neno tafakkur liko ndani ya Qur'ani mara 18, na neno aqil na visawe vyake limo ndani ya Qur'ani mara 49. Ina maana kwamba kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani zinazohimiza kusoma, zinazohimiza kuandika, zinazohimiza watu kufanya tafakkur za aina mbalimbali na hasa kusoma. Zote zinaashiria kusoma, kwamba Qur'ani kama Qur'ani imeipa umuhimu mkubwa sana kusoma, na ndio amri ya kwanza katika Uislamu, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba soma kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'an kuna sura ambayo inaitwa Suratul Qalam, Nun wal qalami wama yasturun, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kalamu, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa kalamu ambayo kwayo malaika na watu wanaiandikia, na kwa kile wanachokiandika cha kheri, manufaa na aina za elimu za aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaapa Nun wal qalami wama yasturun, kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa kalamu. Na maulama watuambia kwamba kalamu ambayo ameiapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafasiri wa Qur'ani wanazungumza kwamba ni kalamu za aina tatu. Kuna kalamu ambayo hiyo kalamu ya kiungu yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imeelezewa katika tafsiri za Qur'ani, kalamu ya aina gani hiyo. Lakini kuna kalamu ambayo wanayoandikia malaika, na kuna kalamu hizi ambazo tunazitumia sisi. Kuna kalamu za aina tatu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kalamu na inachokiandika hicho hiyo kalamu. Na kwamba wanadamu wametunikiwa uwezo wa kuzungumza, kwamba uwezo wa kuzungumza ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kabisa. Mazungumzo na mazungumzo makubwa kabisa ni mazungumzo ya Qur'an, kwamba Qur'an inazungumza na hii neema hii Ya uwezo wa kuzungumza ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo pia amezungumza katika Qur'an kwamba amempa huyu mwanadamu neema hii ya kuzungumza. Na kuzungumza tunakuja mambo ya kuandika na kusoma, kwa sababu huwezi kuzungumza mambo ya kielimu bila kusoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an kwamba amemfunza mwanadamu kuandika kwa msaada wa kalamu. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mwanadamu huyu elimu za aina mbalimbali kwa msaada wa kalamu. Na sababu ya kuendelea Qur'ani kuwepo mpaka sasa hivi tunaiona kwamba Qur'ani ipo ni kwa ajili ya kuandika pia, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba zake waiandike Qur'an na wakawa wanaiandika Qur'an. Ndio maana mpaka sasa hivi imekuwa yani imehifadhiwa na ipo, iliendelea kuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, enzi za maswahaba mpaka sasa hivi na mpaka kiyama Qur'an itaendelea kuwepo. Na funzo tunalopata hapa ni kuwa uandishi ni njia kuu ya kuhifadhi elimu na kuisambaza, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha maswahaba zake kuiandika Qur'an, ikaendelea kuwepo na kwamba elimu imekuwa imehifadhiwa na imeendelea kuwepo. Utukufu wa mwanadamu, maulama wanatuambia utukufu wa mwanadamu na ubora wake ni kwa ajili ya elimu, na haya tunayapata katika tafsiri ya Qur'an Ibn Kathir wakati anasherehesha aya hii ya Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba utukufu wa mwanadamu na ubora wake ni kwa ajili ya elimu, kwamba ukarimu wa Allah, Mwenyezi Mungu alikuwa ni mkarimu mkubwa sana kwa mwanadamu huyu, kumfundisha mwanadamu yale aliyokuwa hayajui. Ni kwamba mwanadamu amepewa akili na akafundishwa yale ambayo alikuwa hayajui. Na utukufu na ubora wa mwanadamu ni kwa sababu ya elimu, na hiyo elimu ndiyo amepambanuka nayo baba wa Adam, Nabiullahi Adam alayhi salam, na akawa juu ya malaika kwa ajili ya elimu, kwamba waallama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilmu huyu mwanadamu na akamtofautisha na viumbe vingine. Na kwa maana hiyo elimu inapatikana kwa njia ya elimu ndio inayoleta akili, na akili mara nyingine inakuwa katika ulimi. Mtu akili zake, sema akili zake nzuri huyu, kwa namna anavyozungumza. Kwa maana huyu mtu anasema mwache tu azungumze dakika 2 dakika 3 tutamjua huyu namna alivyo. Kwa maana akili pia inakuwa reflected, inaonyeshwa katika kwa njia ya ulimi na pia kwa njia ya kuandika, kwamba watu kilikopo katika akili, kilikopo katika ulimi, mtu anakuwa kwa njia nyingine, kwa njia ya vidole anafanya nini? Anaandika. Na kwa maana hiyo elimu ni kwa njia inaleta akili, na pia elimu inasababisha mtu kuwa na mazungumzo mazuri, na pia inasababisha watu kuwa ni waandishi wazuri. Huwezi kuwa ni mwandishi mzuri bila kusoma sana na kusoma sana vitabu na kufanya tafiti nyingi. Umuhimu wa kusoma katika Uislamu ina umuhimu mkubwa kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza kusoma kama tulivyoona katika Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kwamba ni utamaduni wa Waislamu kusoma, kwamba reading culture, utamaduni wa kusoma ni utamaduni wa Waislamu. Na kusoma huku ni kusoma Qur'ani na kusoma pia ulimwengu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa vitabu viwili, kitabu cha ulimwengu na kitabu cha Qur'an. Ndio maana katika Qur'ani tunaambiwa tutafakari, tuangalie katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie mwanadamu mwenyewe, wa fi anfusikum afala tubsirun. Tuziangalie nafsi zetu sisi wenyewe. Ni elimu hiyo, kuiangalia nafsi yako mwenyewe na kuona alama za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia ulimwengu na kuona alama za kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu, kuangalia wanyama, kuangalia wadudu, kwamba hii ni kitabu kingine ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sisi tukisome. Yaani tuna vitabu viwili, kitabu cha ulimwengu na kitabu ambacho ni Qur'an. Sasa faida za kusoma, tutaangalia faida chache za kusoma. Kwa kusoma kwa kweli kuna faida nyingi. Bahati mbaya hatuna PowerPoint hapa, lakini watafiti wameonyesha kwamba faida za kusoma ziko maelfu ya faida. Leo tutaziangalia chache tu faida za kusoma. Kwa kusoma tunaweza kuzigundua na kuzijua siri za ulimwengu za aina mbalimbali.
Watu kwa njia ya utafiti wanajua vitu vingi kabisa. Leo wanajua, wanasayansi wanajua kutafiti anga za juu, wanajua kwamba bwana, sayari hizi na nyota hizi zina umri, lifespan kama sisi, sawa, kwamba zinazaliwa zinakufa. Leo kwa kusoma watu wanajua kwamba hawa nyuki wako aina ngapi za nyuki, maelfu ya nyuki, au labda mbu, kuna aina species za mbu zaidi ya aina 3,000 za mbu. Kwa maana tunaweza kuzigundua na kuzijua siri za ulimwengu kwa njia ya kusoma. Siri mbalimbali za ulimwengu tunazojua kwa njia ya kusoma. Mwanadamu mwenyewe leo, mwanadamu anaweza akafanya kidney transplant, yani akapata uwezo na akapata zile siri zile za kutoa labda figo la huyu na kumuingiza katika mwili wa huyu, au labda transplant za aina nyingine, cornea na zingine na zingine, ni kwa ajili ya kusoma. Ni kwamba watu kwa njia ya kusoma wanazigundua siri za aina mbalimbali za ulimwengu. Hiyo ni njia moja ambayo faida tunayopata katika kusoma. Faida nyingine ni njia bora kabisa kujifunza na kujiletea maendeleo, kwamba vitabu ni walimu wanaozungumza. Wa kizungu wanasema silent teachers. Ukisoma kitabu ni sasa umekaa na mwalimu anakufundisha pale. Ni walimu ni wasiozungumza. Ukisoma kitabu kinatuhabarisha, kinatufunza mambo mengi. Ina maana kwa kusoma tuna learn, yani tunapata elimu za aina mbalimbali. Sawa, na ni njia pekee ambayo kama tunataka tuendelee kuwepo na kupata mafanikio katika ulimwengu wa kisasa, hatuna budi kusoma. Ndio maana wataalamu wanasema yani ile masaa yako ya kujiendeleza mwenyewe kwa Muislamu inahitajika zaidi ya masaa 1200 kwa mwaka, masaa 1200 kwa mwaka. Sasa hivi tunaona kwamba kama ikiwa ni mwanasheria lazima ukajiendeleze kila mwaka, lazima kisheria, lazima ukajiendeleze, uchukue kozi za masaa kadhaa. Ikiwa ni mtu wa CPA, mtu wa accounting, mtu wa auditing, lazima pia uende ukatende kozi za aina mbalimbali za watu wa MBA. Sawa eh? Sasa kwa Muislamu pia watu wa engineer hivyo hivyo, na kila yani professional inafanya kwamba lazima wajiendeleze. Na Waislamu pia kujiendeleza, inatakana pia mtu usome, yani at least kwa mwaka upate masaa 100 1200, yani sasa kwa siku masaa 3 ya kujiendeleza mwenyewe, kusoma Qur'ani na kusoma vitabu mbalimbali, kusoma, kuhudhuria jalsa mbalimbali za dini, ili uendelee kusurvive, uendelee kuwepo, uendelee kuwa competitive, yani kuendelee kuwepo na uweze kuendana na ushindani wa ulimwengu. Kama wewe ni graphic designer, lazima usome mambo ya graphic designing, sawa eh? Kama wewe bwana ni mtu wa umeme, lazima ujifunze mambo ya umeme. Yani huwezi kusema mimi elimu yangu miaka 20 inatosha tu, hapana, kwamba lazima ujifanye ujiendeleze. Sasa kusoma ni njia bora kabisa ya kujifunza na kujiletea maendeleo, ikiwa ni wewe mwenyewe, familia yako, taasisi yako, ni kwamba lazima ujiendeleze. Inawezekana professional yako wewe umepata degree yako miaka 20 30 iliyopita, lakini lazima ujiendeleze, ujinoe na zile tafiti za kisasa na zile elimu za kisasa ambayo zipo katika field yako. Kusoma kunaleta upya kifikra na kimatendo. Hatuwezi kuepuka na kukimbia ufu na unyeukaji bila kupata elimu mpya kila siku. Hapa wanaviona wanaambia kwamba mti unapokosa maji unafanya nini? Unanyauka. Na hivyo hivyo kwa Muislamu kwamba lazima asome, kwamba kila siku awe anasoma. Leo tunaona kwamba hii reading culture imechukuliwa na wasiokuwa Waislamu. Ukienda katika nchi za wenzetu utaona kwamba katika mabasi, katika matreni, wakati wanasubiri gari wanasoma, wako na vitabu, wako na majarida na vitabu wanasoma. Wale ambao wametembea nje ya nchi hii, ni kwamba wenzetu wameikumbatia ile reading culture, reading culture. Sasa kwa njia ya kusoma tunapata hiyo renewal, kuna ina brings renewal kwamba bwana kunaleta upya ule kwamba bwana unapata fikra mpya, unapata utaalamu mpya, unapata elimu mpya, unakuwa ni mtu unaendana na wakati na mtu wa kisasa zaidi. Na alhamdulillah, Qur'ani ni muujiza. Qur'ani ni muujiza. Kila unapoisoma Qur'ani kila siku unaikuta ni mpya. Inawezekana tu kwa sababu tunasoma Kiarabu tu, lakini inatakikana pia tusome na tafsiri za Qur'ani na tukae katika jalsa za tafsiri za Qur'ani tupate ile muujiza ya Qur'ani.
Na alhamdulillah maulama wetu wameandika kuhusu muujiza ya Qur'ani, miujiza ya kisayansi, miujiza ya kilugha, miujiza ya kihistoria, miujiza ya kisheria ya aina mbalimbali, vitabu mbalimbali maulama wameandika kuanzia enzi hizo za wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa hivi kuhusu miujiza ambayo imo ndani ya Qur'an. Na maana kwa kuisoma Qur'ani, Qur'ani pia ni mpya, lakini sisi kwa kusoma sawa pia tunajirefresh yani. Sawa, tunapata ule upya katika mambo mbalimbali, kimtazamo, kifikra, pia kiibada. Inawezekana kuna ibada ambazo huzijui za kisunna, lakini kwa kusoma unaweza ukazijua kwamba hizi sasa ni ibada zingi, ni ibada ambazo zilisahaulika, alikuwa sizijui. Vitabu, wanavyoni wanasema vitabu ndio mizani ya ustaarabu wa jamii duniani. Vitabu ndio mizani ya ustaarabu wa jamii duniani. Anasema jamii zilizostaarabika zinaendelea na kupiga hatua kwa ajili ya vitabu. Sasa hata ule uandishi wa vitabu utaonekana labda katika nchi zetu hizi uandishi hakuna, lakini katika nchi za wenzetu kila siku ya Mungu vitabu maelfu vinafanya nini? Vinaandikwa. Hata zile vituo vya kitaasisi na vya kitafiti wanavyo vingi zaidi wenzetu kuliko sisi. Sasa vitabu anasema ndio mizani ya ustaarabu wa jamii duniani. Mfano katika karne ya 10 Andalusia ilikuwa mbali sana katika elimu, hekima, sayansi na teknolojia. Ilikuwa ni nchi ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu. Mfano mzuri, maktaba binafsi ya huyu Hakam al-Hakam wa pili, alikuwa ni mtawala, alikuwa ana personal library, maktaba yake binafsi ilikuwa na vitabu takriban 600,000, vitabu 600,000. Lakini baada ya kupita miaka 400 mfalme wa Ufaransa ambaye ndio alikuwa anasifika kwa usomi, anaitwa Charles V, Charles wa tano, alijulikana kama msomi wise. Alikuwa na vitabu 900 katika maktaba yake ya kifalme, vitabu 900 ukilinganisha na huyu ambaye miaka 400 kabla, sawa, alikuwa na vitabu takriban 600,000. Sasa ulimwengu wa Kiislamu ulikuwa unasifika kwa njia ya utafiti, uandishi na vitabu. Ni kwamba bwana, vyuo vikuu vingi vilikuwa katika hii miji ya Kiislamu na watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kusoma. Na tunaona pia katika tarehe, yani hata wale ambao ni watawala, maulama, hata wakisafiri walikuwa wanasafiri na vitabu. Kuna huyo Osman katika zama za Ottoman, anaitwa Ottoman Sultan Yavuz Salim. Akiwa anasafiri alikuwa anabeba punda wale watatu wamejaza vitabu, na huwa analala masaa 3 tu, huwa masaa 8 katika maisha yake kila siku anaitumia kwa nini? Kwa ajili ya kusoma vitabu tu. Vipi yani wanazuoni wa Kiislamu, watawala wa Kiislamu na Waislamu katika enzi za zamani walivyokuwa wana kupa yani wana kipaumbele cha hali ya juu usomaji wa vitabu na uandishi. Na utaona maulama wetu pia wameandika sana, wa zamani na wa sasa. Mfano wa Imam Fakhruddin Razi, mfano wa kuigwa kabisa, mwandishi huyu, na aliandika tafsiri ya Qur'ani ya Razi, ya Tafsir al-Kabir. Kaandika vitabu vingi, takriban vitabu 200, lakini ukiangalia tafsiri yake ya Qur'ani tu ina mijallad, ina kurasa takriban 12,000, 12,000. Ukiangalia sasa vitabu kurasa 12,000 ukizigawanya kulingana na umri wake, ina maana katika umri wake huyu alikuwa anaandika kwa siku peji 15 mpaka peji 20. Yaani tu assume kwamba amezaliwa tu anaandika mpaka anakufa. Yaani maana kila siku anaandika peji 15 mpaka peji 20 ili kuikamilisha nini? Tafsiri al-Kabir. Yani kuonyesha kwamba maulama walikuwa ni waandishi, walikuwa wanasoma. Hawa wakina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim Jawzia, wakina Imam Ghazali na mpaka maulama wetu wa kisasa kabisa, Imam Taqiyuddin Usmani mfano. Ukienda katika maktaba yake Pakistani pale, kutoka kule mpaka hapa, sasa nusu ya hii ukuta hii vitabu ambavyo ameviandika yeye, sio kama ni tafsiri ya vitabu vingine, vitabu tu ameandika yeye, kwamba maulama wetu sawa zamani na wasasa wa nchi zingine, lakini sio huku kwetu. Huku kwetu labda yale mazingira wezeshi hayapo ya watu kuandika vitabu. Sawa, wenzetu wanayo mazingira hayo, kwa sababu kuna aukafu zinawaangalia hawa maulama, hawafikirii kula, hawafikirii kulala kwao, hawafikirii kusoma kwao, hawafikirii vitabu vyao. Kuna aukafu zinazoangalia hawa maulama.
Sasa faida nyingine kubwa kabisa ni hiyo, ni kwamba vitabu ndio mizani ya ustaarabu wa jamii duniani. Kama sisi tunataka kama umma tuweze kuinuka, kama ni Tanzania au duniani, ni lazima tuwe tunasoma na tuwe tujiingiza katika uandishi wa vitabu. Hivyo hivyo katika faida nyingine za usomaji wa vitabu ni kwamba mtu anafikia hali ya ubora kwa njia ya kusoma. Kama unapotaka kwa mtu ni bora, sawa, ni kwa njia ya kusoma utajitofautisha na wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Yani ujanja si kuzungumza sana. Ujanja ni kwamba huyu bwana amesoma, anazungumza vitu ambavyo ni vya kisomi. Sawa. Na watu wanatofautiana, yani ukisema bwana huyu Mwenyezi Mungu ashasema tayari, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, wanaweza kawa sawa wale ambao wanaosoma na wasiosoma? Hawezi kuwa sawa. Haiwezekani kabisa. Kwamba wale wanaosoma watakuwa ni extra mile, watakuwa ni mbele zaidi katika ufahamu, utambuzi, uoni, ufanisi, sawa, na mafanikio yao katika maisha. Sasa mtu kuwa bora ni katika, yani kupata ule ubora na mafanikio ni kwa njia ya kusoma. Na maulama wanatuambia kwamba kusoma vitabu kunang'arisha nyumba zetu. Kusoma vitabu kunang'arisha nyumba zetu. Kwamba vitabu, maulama wanasema, ni sawa na taa katika majumba yetu. Mtu anayesoma kitabu anaing'arisha nyumba yake na moyo wake pia anaung'arisha. Kwa maana hiyo, wazazi wasome vitabu na wahakikishe watoto wao wanasoma, wanakuwa wanasoma vitabu. Watenge muda maalum wa kusoma vitabu majumbani. Muda ambao familia nzima wawe wanasoma vitabu. Mwanachuoni huyu Said Nursi Badi wa Zaman, huyu mwanachuoni mkubwa wa Kituruki, katika mapambano yake ya kudumu Said Nursi anasema kwamba alitoa ushauri kuwa tuzifanye nyumba zetu kuwa ni shule ambazo wanafamilia wote kila siku ni wenye kusoma vitabu, na hivyo wote kuwa ni wasomaji wa vitabu. Tuwe na culture hiyo, hata kama ni vitabu vidogo vikubwa, tunapeana majukumu na inafika wakati labda kama ni Jumapili au Ijumaa baina al-maghrib wal isha, anasimama kijana nyumbani anatoa summary ya kile kitabu alichokisoma. Bwana, tumesoma nini bwana leo? Ah, leo tumesoma nyuki, leo labda tumesoma mbu, leo labda tumesoma sayari fulani, au leo tumesoma kitabu fulani, Mabadi al-Fiqhi, kitabu cha kwanza, mtu anatoa summary pale. So tupange ratiba na program maalum za kusoma vitabu majumbani mwetu. Pia kuwashajiisha na kuwahimiza watoto wetu kusoma ndio legacy kubwa ambayo tutaiacha hapa duniani. Na kwa ninavyojua mimi kwamba watu ambao wanaosoma vitabu, watoto wanaosoma vitabu wanafanya vizuri zaidi mashuleni, sawa, kuliko watoto ambao hawasomi vitabu. Ndio maana naona katika shule za wenzetu hizi Shemsia kule na shule zingine, watoto wakimaliza mitihani wanabakia wiki nzima reading camp, wanasoma vitabu vya dini, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitabu vya fiqh, vitabu maisha ya maswahaba na vingine na vingine. Mwisho kabisa, naona muda natukimbia, ni kwamba kusoma kunatukaribisha zaidi na Muumba wetu. Tukisoma vitabu ambavyo maisha ya maswahaba, masuala ya tauhidi, tafsiri za Qur'ani, fadhaili mbalimbali zinatukaribisha na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa kwamba kusoma kuna ufanya ubongo uendelee kuwa kijana na kuchangamka. Hizi ni tafiti ambazo zimekuja karibuni kwamba wale wanaosoma wale, sawa, bongo zao zinaendelea kuwa ni young, yani ni ile ujana ule zaidi kila unapozidi umri wao. Wanasayansi wanatuambia kwamba baada ya miaka 20 kila siku ya Mungu, tafiti hizi zinasema karibu seli neuron 50,000 zinakufa katika kichwa cha binadamu. Neuron 50,000 zinafanya nini? Zinakufa baada ya umri wa miaka 20. Na kuongezeka, wanasema kuongezeka kwa kufa kwa neuron hizi, seli hizi, sasa kunapelekea upotezaji wa kumbukumbu, na upotezaji wa kumbukumbu unakuja kwa kasi kwa kuongezeka kufa kwa seli hizi za neurons kwa watu wasiosoma, wale watu ambao hawasomi vitabu, sawa, wako wako tu, sawa, ile kasi ya kufa kwa neuron hizi inakuwa ni kubwa, na baada ya umri wa aina fulani wanapoteza Kumbukumbu. Sasa wale ambao wanaosoma, yani wana arrest hii hali ya kufa kwa hizi seli, wanazizuia. Ndio maana utaona kwamba watu waliohifadhi Qur'ani, sawa, hata wakiwa na umri wa miaka 60, 70, 80 bado wana kumbukumbu kubwa kabisa. Wale waliohifadhi Qur'ani wanakuwa ni tofauti na watu wengine. Na pia katika mambo ya masomo, watu waliohifadhi Qur'ani wana perform vizuri kabisa, ni watu wa A's, watu wa A's. Na ukienda Ibn Jazari pale utapata ushahidi huo, wale waliohifadhi Qur'ani vipi wanavyoperform vizuri kwa ajili ya hifadhi ya Qur'an. Sasa kwa kumalizia ni kwamba kusoma kuna faida nyingi sana. Inshallah tutazigusia kesho zingine zaidi na tutazungumza mambo mengine, vitabu gani vya kusoma kesho zaidi, kesho zaidi, na sasa muda umemalizika. Lakini kusoma kwa kweli ni uhai wetu, ni uhai wetu na ni utamaduni wetu na ni ibada kwa Uislamu, na ni ibada kwa Uislamu, na hasa tukisoma dini yetu ni kwamba tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajua dini yetu na tutaweza kuitekeleza dini yetu vizuri zaidi. Kwa maana hii ni kwamba tuyafuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.